Kwaje mume wako?
Mume wangu alikuwa anasumbuliwa na miguu na kisukari.
Alikuwa anasumbuliwa na miguu na kisukari.
Na kisukari.
Halali.
Alikuwa halali anasumbuka sana.
Anasumbuka sana.
Mama akamwambia mwanangu njoo nikupeleke kwenye madhabahu ya Alfa na Omega.
Ehe.
Akafika hapa.
Ehe.
Kuanzia siku hiyo akapona mpaka sasa hivi ni mzima.
Kuanzia siku akapona mpaka hapa. Na alikuwa anaenda hospitalini.
Mpaka sasa hivi alikuwa anapima kisukari kile kile kinacheza di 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 di.
Yaani anapimwa ili nasema kuisha.
Kuisha, yani alikuwa hatari sana.
Anakufa. Sukari iko juu.
Sukari ilikuwa juu sana.
Na alikuwa haendi kazini.
Alikuwa aende kazini miaka miwili kama sikosei.
Miaka miwili haendi kazini.
Aende kazini, afanye kazi.
Afanye kazi. Akatembea wapi na wapi?
Uzuri hatujaenda kwa waganga, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa hospitalini tulienda, akaja kakake ambaye yuko Dar akampeleka hospitali mpaka Dar, akapimwa ni kisukari tu na miguu.
Hospitalini. Mpaka da. Ehe. Kisukari tu. Ehe.
Ndo mama akamwambia tu njoo mwanangu nikupeleke kwa Elisha.
Mama akasema hivyo. Ehe.
Mama akamleta hapa, ndo kupona mpaka sasa hivi anamshukuru mama, anasema akamtamkia mpaka sasa hivi.
Ehe. Alipokuja hapa nikamtamkia. Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ni mzima, asumbuliwi na miguu, anavaa viatu, maana alikuwa anavaa ndala.
Ndala tu.
Ndala tu. Lakini mpaka sasa hivi ni mzima na yupo kazini na amekufa.
Na amerudi kazini. Na aliyekuwa anamshughulikia yuko wapi? Amekufa. Aliyekuwa anamshughulikia yuko wapi?
Amekufa na hata kazini alikuwa anaenda kufunga mzigo baba wengine anasema, "He, we Masai, mbona tumeambiwa umeshakufa?" Akasema mimi ndio.
Yaani tayari wameshamtangazia, unaona hatua za mtu, yani tayari hatua yake imeshaandikwa, ameshafanyeje? Ameshakufa. Hatua zake zimekamatwa. Ni sukari tu, mtu analogwa. Na aliyekuwa anamloga ni mfanyakazi mwenzake ambaye alikuwa anang'ang'ania cheo chake, akamloga mwenzake mpaka ni sukari, ni sukari.
Ndio.
Alafu useme ni Bwana. Sukari kila sehemu, amemaliza pesa. Siku ya mwisho nafikiri mama mkwe wake Mama Lebati ndiye akamwelekeza, njoo mwanangu nikupeleke kwa babangu wa kiroho. Mama huyu jamani, sukuma. Alikuja alikaa hapa, ilikuwa tuko hapa hapa, alikaa hapa. Nikamwambia kuanzia leo sukari. Nakumbuka kuna siku niliongea na nyie kwenye simu usiku. Sio nyie?
Ndio.
Ni nyie?
Nilikuwa naumwa, nilikuwa ni kipindi na ujauzito mtoto wangu wa tatu.
Ehe.
Nilikupigia simu.
Ulinipigia simu. Ehe.
Mapigo ya mtoto yalikuwa chini sana.
Mapigo ya mtoto, ulikuwa usikii mapigo ya mtoto.
Mtoto alikuwa hachezi.
Achezi. Nikafanyeje?
Ukaniombea, akaniambia nenda mwanangu.
Nikakwambia, nikakwambiaje?
Nenda hospitalini.
Nenda hospitalini. Ulipoenda?
Nilipoenda hospitalini nikahudumiwa kawaida, ikashindikana, nikaambiwa twende kwenye operation. Nikaenda, anti yangu yuko hapo, ni anti yangu nampenda sana.
Anti ni nani?
Shangazi Madiki.
Ehe.
Akaniambia mwanangu kuwa na ujasiri.
Kuwa na ujasiri.
Nikavalishwa nguo nikapelekwa theater. Nikaenda nikafanywa operation. Kule operation chembe ya moyo ikanibana sana, nikaikuwa na oxygen.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu nimetoka, mwanangu ni mzima na mimi ni mzima.
Na mtoto ni mzima, na wewe ni mzima, na mtoto alishaanza kuua mtoto tumboni.
Ni mzima.
Mapigo ya moyo yakapandishwa.
Yakapandishwa, mtoto alipanda.
Oho, napandisha kila kilichokufa kitafufuka kwa jina la Yesu. Yaani ukasema kila kilichokufa kitaishi tangu sasa.
Amen. Kila kilichokufa.
Na leo mambo yako shwari. Na aliyekuwa anamloga mume wako na sukari nani?
Leo mambo yangu shara, amekufa.
Amekufa. Mume wake anaenda kufunga mzigo, anaambiwaje?
Yaani alikuwa anaenda kufunga mzigo, anaambia we Masai, mbona nimeambiwa umekufa? Akasema mimi? Akasema ndio, tumeambiwa umeshakufa. Akasema sijafa, nitaishi kusimulia matendo ya Bwana.
Yaani adui ameshatangaza kwamba kuisha. Sema waliotangaza nitakufa. Sema sijafa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Wanaambiwa umekufa na mtu yuko hai.
Mtu yuko hai.
Na yule alikufa ghafla.
Alikufa ghafla tu, aliondoka.
Ameondoka. Kila anayekutesa atakufa, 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 atakufa. Nyanyuka kwa miguu yako. Nataka nihitimishe. Nataka nani amefanya haya? Sema Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Sema Yesu. Sema Yesu. Na kutamkia tangu sasa kila kilichokuwa hakiko sawa tena kikawe shwari. Na umekuja hapa, natamka miguu yako itaondoka na nguvu na neema. Amen. Una ushuhuda mwingine? Kwa kifupi basi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu mwaka huu ni tarehe 25 kwa mwezi wa 11, ni mwaka sasa natimiza, ameniokoa kwenye ajali. Nimenusurika mwaka huu ajali mara tatu. Ajali ya kwanza nilikuwa nimeumia sana mguu, na hapa hivi nilivunjika, na hapa hivi, hapa.
Kwenye huko ndio hii alama.
Hapa na hapa nilivunjika.
My God.
Lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
My God.
Ajali nyingine ilikuwa ya semi tukanyage, tulikuwa na bajaji. Namshukuru Mungu kaniokoa.
Amen.
Jumamosi tena nashukuru Mungu gari ilikuwa inanipitia kwenye mguu.
Bwana amekuponya.
Bahati nzuri ikakanyaga kiatu.
Kwanza nataka nitamke tutavuka mwaka salama.
Amen.
Nategua roho ya ajali kwako, nategua roho ya mauti kwako, nategua kila mtego kwako.
Amen.
Sema kila mtego unateguliwa.
Kila mtego.
Jumamosi nilikuwa nakuja Dodoma basi la saa 4. Tukawa tuko tunatembea tunaenda kwenye shule ya mdogo wangu. Gari ikapita barabara 6 ikanikanyaga kwenye mguu, katupush mimi na kijana. Kijana kadondokea huku, mimi nikawa nimejibana hivi.
Yaani cha ajabu imekanyaga, imenipitia lakini sijaumia kidole zaidi ya kiatu ndio imekatika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Utukufu kwa Yesu. Na kuvusha hii vita ambaye inawafukuzia.
Amina. Amina. Amina.